بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne na watazamaji wa mfululizo wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaendelea na mada ya fiqhi tukiwa tunaangazia utamaduni wa Kiislamu na tukiangalia yale ambayo anapaswa kufanyiwa maiti. Katika haya ni yale ambayo ni ya wajibu au ni faradhi kifaya, wachache wakifanya basi we inawasaidia wengine. Ninaamini somo letu hili litaenda vizuri, ambapo katika kipindi cha leo tutaangalia namna ya kumuosha maiti mwanaume. Kabla ya kuanza kumuosha maiti mwanaume, hapana budi kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, maiti wa kiume aoshwe na mwanaume na maiti wa kike aoshwe na maiti mwanamke. Na kwa kuwa huyu ni maiti mwanaume, basi waoshaji watakuwa ni wanaume. Mtoto mdogo wanaweza kuoshwa na wanaume au wanawake, na pia ni suna mke kumuosha mumewe na mume kumuosha mkewe. Ni mtu mmoja tu anayeosha na wengine au mwingine anampa msaada pale anapohitajia. Kwa hiyo katika somo letu hili watakuwepo mwoshaji mmoja na wasaidizi wawili kwa ajili ya kuonesha kile kinachotakiwa. Lakini jambo jingine la muhimu ni kwamba mwoshaji ayafahamu mambo ya kuosha maiti kama ifuatayo. Kwanza, mwoshaji awe ni Muislamu, na pili, mahali pa kuoshea pawe ni faragha ambapo panaweza kuwa bafuni au sehemu ya ua uliojengwa maalum kwa kazi hiyo, au hata chumbani kama wafanyavyo watu wengi. Maiti aoshwe huku amefunikwa gubigubi kwa nguo nyepesi inayoruhusu maji kupenyeza. Mwoshaji asiishike maiti, bali aoshe akiwa amevaa gloves, kama ambavyo tunaona mwoshaji wetu leo amevaa gloves. Lakini vile vile ni kuchunga yale masharti yote yanayopaswa kutekelezwa na mwenye kuoga josho la wajibu, kama vile kuwa na maji safi ya kutosha, pasiwe na kizuizi cha kuzuia maji kupenyeza katika mwili wa maiti na kadhalika. Kwa mfano, kama kuna rangi ikwanguliwe, rangi isiwepo. Lakini vile vile kwa wanawake, kama kuna misuko ambayo mtu amesuka vitunguu, maji hayawezi kupenyeza, yafumue na hali ya kuwa maji yaweze kupita kila mahali panapohitajika. Ni muhimu mwoshaji afahamu nguzo na sunna za kuosha maiti, ambazo nguzo zake ni mbili, tulizifanya katika kipindi chetu kingine, kuwa ni kueneza maji mwili mzima wa maiti na pia nia. Na ni sunna kumwosha maiti mara tatu au zaidi ya hivyo, lakini katika idadi ya witri kama tunavyojifunza katika hadithi mbalimbali tulizokuwa tumezinukuu huko nyuma. Sasa hebu tuangalie namna ya kuosha ambayo tutaenda kitendo kwa kitendo pale ambapo tutakuwa tunafanya. Kwanza, maiti awekwe juu ya kitanda chenye tobo katikati la kupitishia uchafu utokao tumboni kama upo. Kwa mfano pale ile tunaichukulia ndio kitanda, kwa kawaida hakiwekwi godoro, hakina chochote, kina tundu katikati na maiti amefunikwa gubigubi, kwa hiyo hakuna uwezekano wa kumshika moja kwa moja. Lakini kama nilivyosema, pawe chini ya hicho kitanda pana shimo ambao unaitwa ufuo, au pawe pana dude kubwa la kuweza kuchukulia uchafu, beseni kubwa la kuweza kuhakikisha uchafu wote unaweza utakao kwenye mwili utakuwa umehifadhika pale. Maiti afunikwe kwa nguo moja kubwa iliyo nyepesi kiasi cha kuruhusu maji kupita, na ile ndio tumeona pale ameshafunikwa na hilo guo jeupe au la rangi nyingine yoyote la maadamu linaruhusu maji kupita.
Maiti akalishwe kitako juu ya hicho kitanda na makalio yake yawe sawa sawa na hilo tobo la kitanda na ufuo chini yake, na ainamishwe kidogo nyuma. Kama maiti ni ya mtu mzima, ni vyema msaidizi wa mwoshaji amwegemeze maiti katika goti lake. Kwa hiyo hii tutaona hapa kwa mfano halisi kwamba msaidizi mmoja asimame ule upande wa kichwa, kisha apande juu pale na aweze kumwegemeza maiti kwenye goto lake la mkono la mguu wa kulia, itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo msaidieni kumnyanyua. Baada ya kumnyanyua mguu wako wa kulia ukalishe, ukae naam, sawa hivyo. Kisha muinamishe kidogo maiti kwa nyuma, nainamisha kidogo huku amemzuia na goti. Yeye sio mwoshaji aliyekuwa kule nyuma, mwoshaji ni huyu mwingine, lakini katika msaada huyu. Kisha mwoshaji apitishe mkono wake wa kushoto juu ya tumbo la maiti, aliminyeminye kwa taratibu, ili kama kuna uchafu wote uliomo mle utoke. Pitisha mkono wako naminyamia kidogodogo kama anavyofanya. Kama kuna uchafu wote utatoka, na ukitoka utaingia kwenye lile dude ambalo tunasema. Amlaze chali na aminyeminye tumbo lake kama hapo awali. Amlaze chali, maana yake yule aondoe ule mguu sasa pale, amlaze taratibu chini chali pale kama hapo awali. Aikalishe tena, kisha apitishe mkono wake wa kushoto chini ukiwa umevalishwa kitambaa au gloves, asafishe tupu mbili na ajimiminie maji kwa mkono wa kulia. Kwa hiyo tapitisha mkono wake, mfano wake hivyo kwamba anahakikisha anasafisha sehemu zote mbili zinazohusika, tupu ya mbele na tupu ya nyuma, taratibu, na huku akiwa kile kitambaa ambacho atakuwa amefanya hivyo amekitumia, msaidizi anaweza akatumia sasa kwa ajili ya kumiminia maji, ni moja ya kazi yake. Kwa hiyo anamiminia maji, anahakikisha uchafu ule unatoka unakwenda chini, na kitambaa kile alichokitumia anakitupa kwenye lile dude lililoko chini ya kitanda. Kama anaona josho alikidhi afanye tena mara ya pili, lakini nadhani kwa hili kwetu itakuwa inakidhi. Kisha azungurushe kitambaa kingine kwenye vidole kidogo cha mkono wa kushoto, akichovye kwenye maji. Kidole kidogo cha mkono wa kushoto akichovye kwenye maji. Angalia huku upande huku ili tuone unachokifanya. Kizungushe kwenye kidole chako cha kushoto kisha unachovya. Kisha msafishe nazo tundu za pua. Kisha akitupe tena kwenye ufuo. Akimaliza hivyo anakitupa kwenye ufuo. Kisha achukue kijiti laini achokonoe kucha zake iwapo ni ndefu na zina uchafu. Kwa bahati maiti yetu huyo hakuwa na kucha ndefu, kwa hiyo hiyo hatua sio ya lazima kwa sababu hakuwa na kucha ndefu. Sio kuzikata, ni kuchokonoa tu, kama kuna uchafu utoke. Akiwa pia amemkalisha, amtawadhishe maiti kwa kufuata utaratibu wa kutawadha wa kawaida. Kwa hiyo yule msaidizi anakaa tena pale alipokuwa amekaa awali. Akiwa katika hali hiyo, anaanza kumtawadhisha. Kwanza anaanza na usoni. Usifunike huku tuone usoni, kisha mkono wa kulia, mkono wa kulia unamtawadhisha vizuri kama vile mtu anayetawadha kawaida, kisha mkono wa kushoto. Baada ya kumaliza kushoto anakwenda kichwani. Na malengo ya kuminamisha nyuma kidogo ni ili maji yasije yakapenya kwenye pua yakaingia ndani.
Ndio maana amemkalisha na kumuinamisha kidogo. Kwa hiyo anamweka kichwani, na baada ya hapo anakuja miguuni, kuanzia mguu wa kulia kisha mguu wa kushoto bila kumfunua maiti. Ndio maana tukasema nguo yenye kuwezesha maji kupita. Baada ya hapo ameshamtawazisha, amemaliza, anamuosha kichwa kizima sasa. Lakini katika kumwozesha kichwa kizima amuinamishe mbele kidogo ili maji asije akarudi ndani. Amuinamishe mbele ili maji asije akarudi ndani. Naam. Namuweka kichwani kabisa. Kama nimesema, kama nywele ni nyingi itabidi zichanwe panapowezekana na zioshwe kwa sabuni. Kwa hiyo ile sabuni kazi yake ndio hapo moja hapo. Chukua sabuni, ni kazi ya msaidizi. Na vile vile kama ana ndevu inabidi zichanwe vizuri, aende akakutana na Mola wake aliyakuwa ni safi kabisa. Kisha utamiminiwa maji mpaka povu lote liishe. Na utaangalia utakapokuwa anaoshwa mwanamke kwamba kama ana msuko mrefu nywele zake zinasukwa mkia. Kama kutatokea kuna baadhi ya nywele zinang'oka zitaingizwa kwenye sanda yake, itakuwa hakuna kinachotupwa. Baada ya kuoshwa kichwa, maiti alazwe kwa ubavu wa kushoto. Maiti alazwe kwa ubavu wa kushoto. Maiti analazwa kwa ubavu wa kushoto. Kiblaza kwa ubavu wa kushoto, maana yake ubavu wa kulia ndio uko juu, utaanza kumuosha upande wa kulia wote. Unamimina maji mbele na nyuma, mbele na nyuma. Pamoja na kusugua kwa sabuni. Sabuni kumbuka mnayo hapo. Kisha kumiminia maji mengi mpaka povu liondoke. Kisha baada ya hapo maiti atalazwa kwa ubavu wa kulia. Nalazwa kwa ubavu wa kulia, huo ulikuwa ni wa kushoto, sasa nalazwa kwa ubavu wa kulia na kufanya matendo kama hayo tuliyofanya wakati amelazwa na ubavu wa kushoto. Kwa hiyo anageuzwa ubavu wa kulia. Angalia nguo isivuke. Baada ya hapo anamiminiwa tena maji na sabuni na kusuguliwa suguliwa, na kisha anasuguliwa mpaka povu liondoke. Sasa josho la tatu, maana hapo tumefanya majosho mawili mawili. Josho la tatu ni maji yanachanganywa na karafuu maiti na marashi kidogo. Marashi tunayo, chukua marashi, wasaidizi wale, na karafuu maiti. Kwa hiyo hayo karafuu maiti na maji hayo ya maji ya marashi yanachanganywa kwenye maji. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu inasaidia kulegeza viungo. Ile karafuu maiti inasaidia kulegeza viungo vya marehemu au maiti yetu. Kisha baada ya hapo, hatua ya mwisho, mwoshaji anyooshe viungo vya maiti na kumlaza sawasawa kama alivyolazwa mara baada ya kufa. Kisha achukue nguo kavu, achukue nguo kavu.
Na kumfuta maiti kama mtu anavyojifuta kwa taulo baada ya kukoga. Kisha baada ya hapo maiti atawekwa juu ya mkeka mkavu. Hiyo nguo yenye maji iondolewe iwekwe nyingine. Unafuta na hiyo hiyo, futa kwanza na hiyo, alafu naweka hiyo kavu, mnamvalisha hiyo kavu, mnamfunika na hiyo kavu hiyo yenye maji mnaitoa kupitia miguuni huko. Wakati ile inawekwa juu yake, hii inakuja kushukia miguuni. Ya, mnaanzia upande wa kichwa kule. Naanzia kule kichwani. Nafunika hii nyingine mnaivuta kwa upande wa miguuni huku. Msihakikishe kwamba sio mnaifunika tu kabla hamjaondoa hiyo, ili isije ikaloana tena na kuwa hamjafanya kitu. Hiyo inahifadhiwa. Na baada ya hapo, kama nilivyosema, maiti anawekwa kwenye mkeka akiwa amefunikwa hivyo hivyo, anawekwa kwenye mkeka pembeni, ambapo jirani yake ndio patakapowekwa sanda. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata katika kumvalisha sanda, maana yuko kwenye mkeka mkavu. Kwa hiyo mbebeni. Mlaza kwenye mkeka. Hapo sehemu yetu ya somo hili la leo patakuwa pamekamilika. Nashukuru sana. Katika kipindi chetu kijacho tutaangalia namna ambavyo watamvisha sanda. Hadi kipindi kijacho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.